Guys, but we are so proud kuwepo katika nchi ya Tanzania kwa sababu amani imeendelea kuwa kubwa zaidi. Ndio maana tumekuwa tuna power ya kuweza kufanya mambo mbalimbali. Kwenye video ya Asiwaze kutoka kwa Stamina Shoro Brains, of course kuna baadhi ya watu walikuwa wanajiuliza yani iliyokuwa imeshikilia kamba ni mikono au vijiti vya watu. By the way, nitakuja nikuambie pia baada ya kusikia pia tamko kutokea ndani ya uongozi wa Wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba kwa mchezaji ambaye aliyekuwa by the way ametoka kimahusiano, si ndio? Au ametoka kimapenzi na mke wa Stamina Shoro Brains ambaye alifikia hadi hatua ya kuweza kuzungumza kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa YouTube kutokana na track ya Asiwaze ambayo ilikuwa official released takriban kama siku 4 nyuma ambazo zimepita. Sasa bwana, kwamba unaendelea kutufuatilia kwa sasa, unajua maswali yamekuwa ni mengi sana, watu wakiuliza kwamba inakuwaje, huyo ni mchezaji ni nani na kwa nini aliingia katika hatua hiyo. Sasa uongozi wa klabu ya Simba kupitia kwa afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba Haji Sunday Manara kupitia kipindi cha On Point cha Clouds FM amesikika msemaji wa klabu ya Simba Sports Club Haji Sunday Manara akimtaka msanii wa muziki wa Bongo Flava Stamina kumtaja mchezaji wa Wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba anayedaiwa kutembea na mke wake, kama ambavyo msanii huyo amezungumza katika moja ya mashairi katika wimbo wake mpya wa Asiwaze. So hii hapa ni taarifa nyingine ya viwango vya juu kabisa ambayo imeendelea kuchukua nafasi kubwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha Stamina Shoro Brains pamoja na mashabiki pia wa kazi yake ya sanaa ambao walikuwa wanauliza sana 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 kuhusiana na ile movement ya huyo mtu ambaye alikuwa ametembea na mke wake, kwa maana mchezaji wa klabu ya Simba ni nani. Na it's like kama watu wamekuwa wanajiuliza maswali mengi sana na wakiuliza maswali kuhusiana na Stamina kuhitaji kuweza kumtaja huyo mtu ili iwe rahisi zaidi katika eneo hilo. Siku ya harusi wanasema inapaswa kuwa siku pekee katika maisha, lakini kwa wengine huo ni mwanzo wa misukosuko ambayo inawasumbua katika maisha yao yote. Kama umebahatika kusikiliza ngoma mpya ya Stamina Shoro Brains Asiwaze juu ya kila alichomuimbia mkewe, je, una kipi cha kuweza kumshauri? Unajua kufanya ujanja au ubwege wanasema, alafu mimi unakuta mtu unamhitaji, alafu sometimes kuna vitu fulani hivi ambavyo vinaonekana kuwa kama vinakuwa viendi kwenye mstari wake. By the way, inakuwa sio poa sana. Ni headlines za Stamina kuachana na mke wake. Sasa Roma Mkatoliki amefungua. Kama unakumbuka, Roma alionekana kuweza kwenda kwenye videos na kurekodi short video ambayo inaonekana kuwa kama hakufurahishwa pia na baadhi ya mashairi ambayo yalikuwa yanapatikana ndani ya wimbo wa Stamina Asiwaze. Yes, it's a new joint kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Kwa wewe mtazamaji ambao unaendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye Fresh Media Reliable Now, kwa ambao unaendelea kufuatilia. By the way, tag imekuwa ni kubwa sana. Sema mchezaji wa Simba uliotembea na mke wangu. Wewe kama ulikuwa unajiona wewe ni mwamba sana, unajiona umeshinda sana, unatakiwa ujue pia kuna maisha pia baada ya mambo mengine. That's how Stamina. Na umeonekana kuwa ni moja kati ya mstari ambao umewagusa watu wengi sana. Watu walikuwa wanauliza wakitaka kujua kwamba inakuwaje ya mambo. Watu wanazungumza kwamba bana wewe Stamina bana, sasa umtaje huyu mchezaji ni nani na inakuwaje? Hiyo ilikuwa ni baada ya kutoa nyimbo yake mpya ya Asiwaze na kudhibitisha kuwa amesalitiwa na mke wake na kupeleka mvurugano kwenye ndoa ya msanii Stamina Shoro Brains. By the way, amekikosoa pia kipengele cha kufa na kuzikana katika ndoa za Kikristo na kudai hawezi kusalitiwa milele kisa kipengele cha dini akiruhusu wanandoa kuachana. E bana, Stamina Shoro Brains ameenda viral sana na anasema kwamba hivi ni nani ambaye alisema kwamba ndoa ndoano? Akanajiuliza huyu mtu alisema ndoa ndoano ni nani? Yani hata kama mtu anakusaliti na kufanyaje inabidi uendelee kumng'ang'ania tu kwa sababu hamtaki kuweza kuachana. Akasema hapana, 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 haipaswi kuwa hivyo. Yes, na kuunganisha hapa na afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba Haji Sunday Manara akitoa tamko la klabu hiyo kuhusiana na mchezaji wao ambaye anatajwa kuwa ametoka kimapenzi na mke wa msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka nyumbani Tanzania wa kuitwa Stamina Shoro Brains, kwenye moja kati ya mistari ambayo ameweza kuiwasilisha kupitia kazi yake ya sanaa. Then utaniachia comment yako hapo chini kwa namna gani pengine utakuwa umeguswa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Licha ya kuwa kuna mshikaji wangu mmoja alikuwa ananiambia, unajua Musa, unajua wanasema unaweza kuwa mambo fulani hivi ambayo hayako kwenye kiwango fulani, kukaa Mfuatilia mtu ambaye anatoka na mke wako kabla ya kuweza kubaini madhaifu yako. Sasa nikawa najiuliza nikasema, unajua hii ni mada nyingine kubwa. Sasa before do that, hem tukuunganisha hapa na Haji Sunday Manara kwa ajili ya kinyosha maelezo kuhusiana na scenario nzima ya mchezaji wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba ambaye anahusishwa kutoka kimapenzi na mke wa Stamina Sharo Brains.
Sababu sijui lolote, angesema mke wake mwanamchezaji gani wa Simba ametembea naye, ningeweza kusemea. Sasa hiyo sikaimba tu, kwani kuimba kila linachoimbwa ni nyimbo? Maana yake wakati mwingine inaweza ikawa maneno tu, kama mfano kutafuta verse na nini na vina na vitu vingine, sio lazima iwe kile kinachoimbwa kinatokana na ukweli. Kwa hiyo hiyo ni jukumu lake. Kama akiweka kwamba hilo ni jambo la kweli, kaimba maneno ya kweli yaliyomgusa yeye au yaliyomtokea, basi ataje mchezaji ni nani. Sasa kama anasema tu pembeni kwa kutumia nyimbo, mimi nianze kujibizana na nyimbo, ndugu yangu.